Well, mtazamaji wetu wa Sniper One Television, Mungu akubariki sana, Mungu akutende kwa mema, Mungu wa Baba the Sniper One Flash Radi. Huu ni wakati mzuri tena ambapo kama jinsi ilivyo ada ya kwamba kila itwapo leo kabla ya mtumishi wa Mungu the Sniper One Flash Radi kuletea operation kubwa ya kinabii ya wiki ambayo inaendelea wiki hii hapa. Sisi kama wana wa nabii tunatangulia kama Yohana Mbatizaji alivyotangulia kuweka njia ili Yesu anapokuja watu waweze kutambua nini ambacho Yesu anakuja kufanya. Nasi kama wana wa nabii tuko mahali hapa tumetangulia kwa ajili ya kupasha habari, kukwambia yale ambayo yanajiri wiki hii, hasa hasa operation ya wiki hii. Na ukumbuke kipindi hiki hapa kinaitwa Operation Maalum na The Sniper One.
Yeah.
Yes, Operation Maalum na The Sniper One, ambapo katika kipindi hiki hapa utakwenda kujua ni nini ambacho kinakwenda kuendelea wiki hii, ni mambo gani ambayo yametokea wiki hii, ni jinsi gani ambavyo watu wamefunguliwa, au katika operation ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper One ametangaza ni nini kitakwenda kufanyika.
Na the Sniper One. Yes.
Sisi ndio kazi yetu kukupasha habari na kukuandaa ili wakati ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper One atakapokuja rasmi sasa wewe uweze kupokea, maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani?
Amen.
Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Amen.
Yes. Na kabla sijaendelea mbele sana, na ingependa kwanza nikupe mawasiliano, halafu ndio baada ya hapo tuje kwenye utambulisho, halafu ndio baada ya hapo tuweze kuendelea.
Amen.
Jinsi ya kuweza kutupata au kuweza kufika mahali hapa, utatupigia kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizi ndio namba za kupiga, ambapo ukishapiga mhudumu wa nabii atapokea na atakuelekeza, utafika mpaka mahali hapa na utahudumiwa.
Amen.
Kaa karibu na TV yako, maana siku ya leo kuna mambo makubwa na mazuri ambayo utakwenda kuyasikia. Na operation ya wiki hii hapa nipende kwanza kukutambulishia, ili pia baada ya hapo ndo tuweze kuja kwenye utambulisho, alafu uweze kuelewa operation ya wiki hii.
Amen.
Yes.
Sema operation ya wiki hii.
Operation ya wiki hii.
Operation ya wiki hii.
Ya operation ya wiki hii tunaanza kwanza kwa Kiingereza, alafu ndo baada hapo nakuja kwa Kiswahili.
Amen.
Inaitwa I will escape.
Amen.
Inaitwaje?
I will escape.
I will escape.
Yes, ambapo sasa kwa Kiswahili nitatoroka.
Yeah, nitatoroka tu.
Amen.
Nitatoroka tu. Sasa kwa nini mtumishi wa Mungu amekuja na operation hii hapa ya I will escape au nitatoroka? Kuna maana kubwa sana iko ndani ya operation hii hapa, ambapo wewe kama mwana wa Mungu, na jukumu la mtumishi wa Mungu the Sniper ni Flash Radi ni kuhakikisha kwamba anakutoa katika mateso ulionayo, anakutoa katika aibu ulionayo, anakutoa katika magonjwa ulionayo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa kwa nini ya nitatoroka? Nini kimo ndani yake? Tutakwenda kusimamia katika neno ambapo utaelewa, lakini kuelewa zaidi ni pale ambapo mtumishi wa Mungu the Sniper atakapokuja kukufundisha kiundani zaidi.
Yes, yes.
Yes.
Maana tunatengeneza.
Kwa hiyo yes, sisi tunaandaa njia, lakini yale ya undani zaidi anaye mtumishi wa Mungu the Sniper One.
Amen.
Yes, mimi kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Elasto Lucas. Ni mwana wa nabii, niko mahali hapa kwa ajili ya kulisongesha ili gurudumu ili pia uweze kuelewa kiundani zaidi, lakini pia niko na wana wa nabii ambapo kila mmoja kwa nafasi yake atakwenda kujitambulisha, alafu ndio baada ya hapo tutaendelea. Nianzie upande wa kule. Karibu sana mwalimu.
Asante sana mtazamaji ambaye unatutazama. Kwa majina naitwa Mwalimu Devota Kimei, ni mwana wa nabii, napatikana kanisa la Gathering of Eagles lililopo Ubungo Riverside, Dar es Salaam.
Amen. Asante sana mtazamaji wetu. Ni Mwalimu Devota Omela Kimei au Mwalimu Devota Kimei.
Kimei.
Okay, sawa. Yes, tumeweza kumuona katika kipindi cha mahusiano na ndoa.
Yeah.
Yes, na pia katika kipindi hiki hapa cha Operation Maalum na The Sniper One tuko pamoja na vipindi vingine vingine vitakavyokuja. Yes, sasa tuendelee na utambulisho. Karibu sana dada, uweze kujitambulisha watu watazamaji waweze kujua kwa jina lako. Karibu sana.
Asante, asante. Shalom mtazamaji, kwa majina naitwa Merina Melkioli, napatikana katika Gathering of Eagles. Asante.
Amen. Amen. Watazamaji, huyo ni Melina Melkioli, ambapo pia kuna neno la kinabii kwa mafuta ya Baba the Sniper One atakwenda kukuambia muda si mrefu. Usikae mbali na TV yako. Yes, tunaendelea.
Amen.
Pastor. Pastor, lakini watu wanatamani kujua jina lako tena kwa mara nyingine. Karibu sana.
Okay, asante.
Amen.
Shalom shalom mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Johanna Mgasa, ni pasta kutoka kanisa la Gathering of Eagles.
Amen. Asanteni sana.
Amen.
Yes, mtazamaji wetu, huo ni utambulisho ambao ulikuwa ni mzuri sana na sasa tunaendelea. Nimekuambia kwamba wiki hii hapa ni operation kubwa kabisa ya kinabii inaitwa I will escape.
Yeah.
Nitatoroka.
Yes.
Tatoroka.
Nitatoroka.
Yes.
Sasa ningependa Tuweze kusimamia katika andiko, lakini pia wana wa nabii kila mmoja kwa nafasi yake atakuja kukuambia kinachoendelea katika wiki hapa kupitia operation hii hapa, na kila mmoja pia atakwenda kusimamia andiko ambalo pia atakwenda kukuelewesha, eh? Lakini zaidi na zaidi mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anakuja. Yes, tukisomea kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 4 na ule mstari wa 28.
Amen.
Mhm.
Nikusomee kwanza, alafu ndio baada hapo tuweze kujua nini kilitokea hapa.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukigo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Amen.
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 Eh.
Amen.
Mtazamaji, hapa ni kwa habari za Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo yeye alikuwa anawaambia watu ukweli.
Yeah. Mm.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Alafu Yesu Kristo alikuwa na kauli ambazo ni nzito, na lengo ilikuwa ni kuwatoa watu katika kuto kuijua kweli, lengo waweze kuijua kweli.
Mm. Mm.
Sasa ile watu baada ya kuambiwa ukweli wakaona mbona kama tuletea mambo mageni mageni, hatuelewi.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Hatuelewi. Kwa hiyo wakajawa na ghadhabu, wakajawa na hasira, wakasema mtu huyu hatufai hata kidogo.
Yeah. Mm.
Ndio.
Cha kufanya sasa tufanyeje? Ngoja tumtoe nje ya mji, alafu tumtupe chini, maana walimpandisha juu
Mhm.
Yes.
kwenye kilima kirefu, lengo amtupe chini ili aweze kufa.
Yeah. Afe. Yeah.
Yeah.
Lakini angalia sasa, Yesu kama Yesu, maandiko yanasema kwamba alipita wapi?
Mm. I'll escape.
Katikati
Alafu kuna nyimbo hapa Baba the Sniper ni Flash Radi inaitwa oh, tutapita
Tutapita katikati
tutapita katikati
katikati yao.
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 Yesu akapita katikati yao.
Amen.
Angalia, ule ni uwezo wa Mungu uliokuwa ndani yake.
Yes.
Na ni Mungu Baba pia aliyemtuma, alimlinda, akamtunza,
Yeah. Mm.
Yeah.
akamuhifadhi, akampigania.
Mm. Mm-hmm.
Yesu akapita katikati yao.
Amen.
Na pengine ni kwa nini mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amekuja na operation hii hapa? Lengo kubwa hasa, yeye anakupa mbinu za kiroho wewe ili uweze kutoroka utoke kwenye magonjwa ulionayo.
Yes.
Yes.
Amen.
Amen.
Anakupa mbinu za kiroho ili uweze kutoka katika umaskini ulionao.
Yes.
Amen.
Anakupa mbinu za kiroho ili uweze kutoka katika aibu ulionayo.
Mm. Yes.
Amen.
Na ndio maana wiki hii amekuja na operation kubwa kabisa ya kinabii inaitwa Nitatoroka.
Mm.
Yeah.
Amen.
Nitatoroka.
Anakwambia nini uweze kufanya ili uweze kutoka hapo ulipo.
Yes.
Anakwambia upite wapi, ufanye nini ili uweze kuinukia wapi.
Mm.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Unaibukia kule.
Uibukia kule, upite katikati yao.
Katika yao.
Upite katikati ya magonjwa, upite katikati ya aibu,
Yeah.
Yeah.
upite katikati ya fedheha.
Yeah.
Basi mtazamaji, iko hivi, operation ya wiki hii hapa ni operation ambayo hautakiwi kupanga kukosa hata kidogo.
Yes.
Kabisa.
Ukumbuke tunapatikana Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Kwa watu ambao mko nje za nchi kama South Africa, Kenya, India, Mozambique, pale Kenya, wapi Kenya pia, Uganda. Tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside.
Yeah.
Yes.
Ambapo ukishafika hapa Riverside utaulizia tu shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Flash Radi. Na namba za kutupigia ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26.
Amen.
Ndio namba za kupiga.
Amen.
Sasa wakati huu hapa nataka na niombi pia, unaelewa vizuri, ambapo mtazamaji wewe uweze kuelewa ya kwamba nini kinaendelea wiki hii hapa.
Yeah. Yeah. Mm.
Nikianza na Mwalimu Devota pale.
Amen.
Mtazamaji anatamani kuweza kuelewa.
Mm.
Amesikia kwamba operation ya nitatoroka kwa namna gani?
Mm.
Unaelewa vizuri, ambapo ujua pia neno ndio kila kitu
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
na neno ndio muongozo wetu.
Yeah.
Labda Mwalimu Devota nikukaribishe na uweze kumwambia mtazamaji ya kwamba wiki hii hapa mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anaposema kwamba nitatoroka ana maana gani hasa?
Mm-hmm. Mm.
Karibu sana.
Okay. Asante sana mwana wa nabii mwinjilisti Erasto.
Amen.
Mtazamaji, napenda nikujulishe tu kwamba hii operation ambayo inaenda kuanza siku ya Alhamisi ni operation kubwa sana ambayo kiukweli hatakiwi mtu yoyote kukosa.
Ndio. Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa nasoma kwa habari za Petro ambaye alikuwa amewekwa gerezani.
Ndio.
Nikaangalia nikasema hivi, kumbe kuna watu ambao tuko kwenye maisha lakini kumbe tuko kwenye magereza.
Yes.
Unaona, nikiangalia kwenye hii Matendo ya Mitume, kwa wale ambao wananifuatilia kwenye Biblia, Matendo ya Mitume 12 mstari kuanzia ule wa 7, utaangalia namna ambavyo Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amefanya nini?
Ndio.
Amefungwa.
Mm.
Hebu ngoja tuangalie kuanzia pale mstari wa 7. Na tunaposema kwamba nitapita katikati yao, haupiti kwa nguvu zako.
Amen.
Yes.
Amen.
Yaani hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe.
Yeah.
Hauwezi kupita kwa nguvu zako kwa sababu wewe uko kwenye matatizo.
Yes. Amen.
Kwa sababu wewe uko gerezani, umefungwa, unapitaje?
Yes.
Lazima kuna namna ambavyo upate msaada
Uwezi.
Amen.
Yeah.
wa kukusaidia wewe kufanya nini?
Kupita.
Kupita.
Kutoroka.
Yeah.
Ulishai kuona kuna watu ambao wako magerezani wamefungwa, lakini kuna maaskari wanawasaidia
Yeah. Yeah, yeah,
Yes.
kutoroka.
Yeah, yeah.
Alafu anamsaidia kutoroka, alafu yeye anamsaidia kutafuta.
Eh.
Naelewa.
Ndiyo. Eh.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tuko kwenye magereza. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma hii Matendo ya Mitume kuanzia ile Matendo ya Mitume 12 kuanzia ule mstari wa 7, tutaona habari za Petro.
Mm. Mm.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Unaona, huyu alikuwa gerezani.
Amen. Ndio.
Mm.
Malaika akaja akafanya nini?
Nakamwanga.
Akamwekea kwanza mwanga, ina maana alafu akampiga akamwambia ondoka.
Yes.
Ila alipomwambia ondoka, minyororo ikafanya nini? Ikamwachia kule mikononi.
Nikafungua.
Malaika akamwambia jifunge, kavae viatu vyako, akafanya hivyo. Kisha akamwambia jivike nguo yako ukanifuate. Akasema hivi, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Amen.
Amen.
Ukija kwenye ule mstari wa 10 anasema na pili, anasema na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili.
Mm.
Ina maana huyu mtu alikuwa gerezani kafungwa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kumbuka kuna lindo la kwanza, kuna lindo la
Yes.
La pili,
pili.
Yeah.
yeah.
Na sisi ndio hivyo hivyo kwenye maisha yetu, kuna namna ambavyo tumewekwa kwenye magereza ya kiuchumi.
Mm. Yes, yeah.
Yaani wao wachawi wanavyotuweka kwenye magereza ya kiuchumi, anakufungia, anahakikisha ameweka komeo la kwanza, anahakikisha ameweka geti la pili, anahakikisha ameweka walinzi.
Pili, yes.
Yaani unakuwa umelindwa kweli
Yeah.
Yeah.
kweli. Yaani katika ulimwengu wa roho wewe unaweza ukaona kwamba uko kawaida, hamna kitu kimekuzunguka.
Kweli. Yeah.
Lakini katika ulimwengu wa roho kuna ulinzi mkubwa sana ambao umefanya nini?
Mm.
Umekuzunguka usiweze kutoka hapo mahali ambapo upo.
Imewekwa. Yes. Ulipo.
Unaona?
Yes, ndio.
Kwa hiyo wakavuka mpaka ngapi? Lile kwa taifa la Wayahudi. Sikiliza nikwambie, kuna namna ambavyo kuna mikono ambayo imekuweka gerezani.
Mm.
Yeah.
Mtu wa Mungu ambao unatusikiliza, kama Petro aliweza kutumiwa na malaika wa kwenda kumtoa kwenye ile gereza, na sisi tumetumiwa malaika, ni nabii.
Yeah.
Yes.
Nabii wetu ni malaika wetu.
Yes.
Yes.
Yeye ndo anayejua namna ya kuweza kututoa kwenye hayo magereza tupo.
Mm.
Mimi hamna kitu hata siku moja ambacho nikiwa na waza nasema, yani tuko kwenye magereza ya kiuchumi.
Yes.
Kwa sababu kuna vitu tunatamani hatuwezi kuvinunua.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Yes.
Kuna chakula tunatamani hatuwezi kula.
Yeah, kweli kabisa.
Pata, yeah.
Kuna shule tunatamani watoto wetu wasome hatuwezi.
Mm. Yes, yeah, yeah.
Kuna namna tunatamani kuvaa
Yeah,
Huwezi,
hatuwezi.
kweli.
yeah.
Kuna magari tunatamani kuendesha hatuwezi.
Kutembelea, yeah.
Ni kweli kabisa.
It means yani tumefungiwa kwenye kifungo fulani hivi cha kiuchumi.
Yes.
Kwa hiyo wote ambao unatamani kitu alafu huwezi kukifanya kutokana na kwamba ni uwezo hamna, ujue wewe uko kwenye gereza.
Mm.
Yes.
Unatamani ndoa huipati,
Yeah.
Uipate, yeah.
unatamani mtoto humpati.
Upate, yeah.
Party.
Yaani wao wako gerezani. Ni kama yule mtu aliyoko gerezani sasa hivi kule Segerea, anatamani hata aone watu nje, hawezi
Mm. Yeah.
Yes, ni kweli kabisa.
kwa sababu kuna uzio, kuna ulinzi umemweka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni rai yangu kuweza kuzungumza na mtazamaji nimwambie kwamba operation hii ni operation ambayo ni kubwa sana.
Mm.
Amen.
Imagine Mungu amekutumia malaika, unaenda kutoka kwenye hilo gereza ambalo umewekwa na unaenda kuwa huru.
Yes.
Kilio chako hakuna tena, huzuni yako hakuna tena, mafadhaiko hakuna
Amen. Amen. Amen.
Amen.
tena. Tunaye malaika ndani ya nyumba ambaye ni Prophet Joshua Makondeko, the sniper one, mkunga mwenyewe.
Amen. Amen. Yes.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Watazamaji, mambo ni mazuri. Nadhani mpaka hapo unazidi kuelewa eh?
Yeah.
Yeah.
Eh? Ujue unaelewa.
Yes.
Ujue kuna ile mtu unaeleweshwa mpaka unasikia utamu na unaingia ndani.
Yeah. Yes.
Ya, kwa mtazamaji, kikubwa ni wewe uchukue maamuzi ya kuweza kufika mahali hapa.
Mm.
Kwa sababu katika operation ambayo mtumishi wa Mungu amekuja nayo wiki hii hapa, lengo ni ili wewe uweze kufunguliwa. Lengo ni ili wewe uweze kutoka katika mateso ambayo uko nayo.
Mm.
Ukumbuke ni Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper wa Flash Radio.
Yeah.
Namba za kutupigia ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26.
Mm.
Hizi ndio namba za kupiga. Lakini pia ujue katika operation ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper amekuja nayo wiki hii hapa au kila wiki, kuna
Mm.
Mm.
watu ambao wanafika mahali hapa na kuna wengine ambao pia wanatamani kufika,
Mm.
Yeah.
lakini uwezo wa kufika bado inawezekana ni pengine ni mazingira sawa,
Yeah.
Mm.
Yes, either pengine ya kazi au yes, kazi, familia hivyo.
Kazi, familia.
Sasa mtu mwingine anatamani kufika lakini mazingira hayo yanamkwamisha.
Mm.
Basi wewe ambaye unatamani uweze kupata huduma kutoka kwa mtumishi wa Mungu The Sniper One huko huko uliko, inawezekana. Nabii ametoa utaratibu mzuri sana ambapo cha kufanya ni kimoja, utatuma sadaka ya twende tukamuone nabii.
Mm.
Yes.
Mm.
Hii sadaka kiwango ni kuanzia shilingi 50,000, unatuma, alafu mtumishi wa Mungu The Sniper One anakupigia simu yeye mwenyewe, alafu anakuhudumia.
Mm. Mm. Yes.
Yes.
Na ujue akikupigia simu yeye Mungu anamuonesha changamoto zako,
Yeah.
Mm.
umefungwa wapi,
Yes.
Mm.
akutoroshe kwa namna gani,
Yes.
Mm.
unaelewa vizuri
Yes.
Yeah.
akutoe kwenye majaribu yako kwa namna gani,
Mm.
Mm.
Mungu anamuonesha. Kwa hiyo akisha kupigia simu, kazi yake ni kukuambia tu ufanye nini, upite wapi, ili
Mm. Mm.
Mm.
uweze kuwa yule ambaye unayetamani kuwa.
Mm.
Mm.
Ndiyo kazi yake. Kwa
Mm.
Amen.
hiyo utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii, kiwango ni kuanzia shilingi 50,000. Utatuma katika namba ya M-Pesa ambayo ni 0763 191921 au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account number ni 300 311 111 70 76. Wakati umetuma sadaka hiyo hapo, jina katika namba zote hizo hapo ni Joshua Makondeko.
Amen.
Unapotuma nabii anakupigia simu na anakuhudumia.
Mm.
Tuendelee. Operation ya wiki hii inaitwa I will escape.
Mm.
Nitatoroka.
Yes.
Amen.
Nitatoroka.
Yes. Yeah.
Nini kimo ndani yake?
Mm.
Mwalimu amekwisha kutuambia, hata mimi pia nilianza kukuambia, lakini pia mwana wa nabii Melina Melkioli,
Yeah. Mm.
Mm.
karibu mtazamaji anatamani kuweza kusikia katika operation ya wiki hii hapa nini ambacho kitakachokwenda kufanyika au kwa neema na mafuta ambayo ya Baba iliyoko ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Labda wewe unatamani umwambie mtazamaji kwamba ni nini ambacho kinakwenda kufanyika wiki hii hapa. Karibu sana.
Asante, asante. Mtazamaji wetu popote ulipo, mahali hapa tunaye malaika,
Yes.
Mm.
malaika aliyetumwa na Bwana, na
Amen.
Amen.
kama unavyoona kipindi chetu hichi ni cha kinaelezea kuhusu kutoroka. Kwa hiyo tunaye malaika hapa ambaye atakayetutorosha.
Yeah.
Atakutorosha wapi? Atakutorosha kwenye matatizo yako ya ndoa, matatizo yako ya afya, kwenye biashara,
Amen.
Yeah.
vifungo vile vyote ulivyofungwa, yeye ataenda kuvifungua.
Mm. Amen.
Tutaenda kusoma katika andiko la Matendo 5 mstari wa 19.
Mm.
Linasema, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Mm. Mm.
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha.
Mm. Mm.
Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari.
Mm.
Mtazamaji wetu, je, gereza lako ni nini?
Mm.
Labda una matatizo magumu,
Mm.
Yeah.
umefungwa kwenye ndoa, umefungwa kwenye biashara.
Mm. Mm.
Tunaye malaika hapa atakayeenda kukutoa wewe kwenye hilo gereza.
Yes.
Amen.
Amen.
Malaika huyu ni Nabii the Sniper One.
Amen.
Amen.
Yeye ataenda kukutoa kwenye ule ugumu. Unaona ugumu, yamkini umeenda hospitali ukaambiwa tatizo hili wewe huwezi kupona, ni la kufa kabisa.
Yeah. Yeah.
Pale ukifika mahali hapa tu, malaika huyu Nabii the Sniper One, yeye ataenda kuondoa matatizo yako
Mm.
Amen.
Amen.
na utakuwa sawa kabisa.
Amen.
Amen.
Asante.
Mtazamaji wetu, mambo ni matamu.
Ni matamu. Unajua ile andiko kuna siku nilikuwa nalisoma nikaona hapo hapo alikuwa anaongelea kuhusu Paulo na Sila walivyotolewa gerezani.
Mambo ndio. Okay. Mm.
Sasa wale walipokuja kuwaangalia kuwafuata gerezani, wanakuta wenzao wako hekaluni
Mm.
Yeah.
wanahubiri Injili.
Wameshatoroka.
Kwa hiyo kuna mtu anajua amekuweka kwenye umaskini, anakukuta kwenye gorofa lako.
Kwenye gorofa lako.
Yeah.
Yeah.
Anajua amekusema huyu ataendesha pikipiki na bodaboda na baskeli, anakukuta kwenye V8.
Mm. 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 Mm.
Kweli.
Yaani wanabaki wakishangaa, wanasema ah, huyu hata kaa olewe tumeshamfunga kabisa huyu.
Yeah.
Tumemfunga kabisa.
Yeah.
Anakuja kushangaa, kaolewa na mzungu.
Uh.
Lini tena jamani? Ndio hivyo. Yaani kwa hiyo hizi habari jamani ni kitu ambacho lazima tuhakikishe kwamba unashiriki kwenye hii operation.
Mm. Mm.
Yeah.
Yaani hichi sio kitu cha kukosa kabisa.
Mm.
Yaani wale waliokufunga wanasema wewe hautapata ndoa, wewe hautafanya nini, tumemfunga.
Yeah. Mm.
Unajua kuna uchawi unaitwa wa mafundo, kuna uchawi wa manuizo, kuna uchawi za aina nyingi.
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wamechukua jina lako wakaweka kwenye vitunguri, wakaweka kwenye vitambaa vyeusi na vyekundu, wakaweka kule, wakafunga, wakafunga, wakarusha baharini.
Yes. Mm. Yeah.
Wanajua amemaliza.
Yeah.
Siku anakuja kukutana na wewe, una mtoto, una gorofa, una V8, una renchi, una kampuni, una mume mzuri.
Una una lenji. Yeah.
Wanabaki jamani, kwani tulifanyaje? Kama wanaota.
Yeah.
Karibu mwana wa nabii.
Asante mtazamaji, kusema kweli operation hii hapa ni wiki Ni operation ya baraka.
Yeah.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Alafu wiki hii hapa ni wiki ya baraka.
Yeah.
Ni wiki ambayo hautakiwi kupanga kukosa, ambapo lazima utoroshwe tu.
Yes. Mm.
Yeah.
Unajua nikwambie kitu?
Mm.
Unajua kuna makabila mengine mtu akioa atolee mahali anatoroshwa.
Mhm. Hiyo ilikuwepo zamani. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanaenda, unamchukua mwanamke unaenda kukaa naye hata wiki. Yaani akishaenda kule, akitafutwa kule unashangaa watakachokifanya wale wazee ni wao kwenda kwa wazee kule kwa mwanamke
Mm. Mm.
Okay.
wakaombe radhi, tena wanaenda na kitu, alafu wanaenda wanawaambia kwamba wameshamtorosha.
Mm. Lakini washamtorosha.
Ushamtorosha hapo.
Na kingine nikajua kwamba hivi
Wameshamtorosha.
Eh.
kwamba eti binti akimpenda mwanaume anaweza akafanya lolote akaondoka, hata anaruka ukuta.
Eh. Anaruka ukuta. Shule anaruka ukuta.
Shule anaruka.
Yeah.
Ukiangalia nyumbani anaruka ukuta.
Anatoroka, yeah.
Unakuta kuna nyaya za umeme anaziruka, kuna mbwa wakali anaruka.
Anaziruka. Ili mradi tu
Anatoroka.
Yeah, ili mradi tu atoroke.
atoroke.
Ah, ise vifungo ni vibaya sana.
Sasa mtazamaji, iko hivi,
Mm.
Mm.
ujue ukisikia kwamba mtumishi wa Mungu the Sniper and Flash Radi kwamba anakutorosha, kwanza
Mm.
Mm.
ni mapenzi ya Mungu aliyoko ndani yake.
Mm.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Ujue mtu hawezi kukutorosha kama kwanza hakupendi.
Mm.
Mhm.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Ukiona mpaka mtumishi wa Mungu amekuja na operation hapa ni kwamba anakupenda.
Kabeba ile dhamana.
Kabeba ile dhamana.
Yeah.
Yaani vita yako ameivaa nzima nzima.
Kaivaa nzima, yuko tayari kwa lolote.
Yuko tayari kwa lolote.
Yes.
Mm-hmm.
Ndio maana nakwambia kwamba usipange kukosa. Wiki hii hapa ni operation ambayo yani unakwenda kutetewa.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Unakwenda kupiganiwa.
Yeah.
Inawezekana kwa nguvu zako mwenyewe huwezi,
Wezi.
Yeah.
lakini umepata mtetezi.
Mm.
Inawezekana kwa akili zako mwenyewe huwezi, lakini umepata nani?
Wezi.
Umepata mtetezi.
Mtetezi.
Ni wiki ya baraka sana.
Amen.
Sasa Pastor, you are welcome.
Mm-hmm. Thank you.
Karibu sana Pastor. Mtazamaji anatamani kuweza pia kuweza kuelewa zaidi.
Mm.
Ujue katika operation hapa ya nitatoroka.
Mm.
Mm.
Nitatoroka.
Yeah.
Nitatoroka.
Yeah.
Nitatoroka.
Yeah.
Ai! The Sniper ana mafunuo.
Yeah.
Laana za ukoo, iwe ni uchumi mbaya, iwe ni magonjwa.
Amen. Amen.
Nabii wa Mungu yuko hapa mahali hapa wiki hii kukutorosha wewe na kukupeleka kwenye hatima yako.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Pastor, wakati ulipokuwa unaongea kwamba hilo jaribu hata kama hebu rudia tena hilo andiko,
Mm.
Ni tamu.
kuna kitu fulani hapa, kuna kitu fulani hapa nimekipata.
Mimi nimefurahi hapo unafanyiwa mlango.
Wakorintho wa kwanza. Yeah.
Wa kutokea.
Yes, kwa hiyo Mungu alituahidi kwamba tutapata majaribu lakini kuna mlango wa
Mm.
Wa kutokea.
kutokea. Na huo mlango nabii wa Mungu ndo
Nakutokea.
Ndio anaenda kutufanya.
anayejua.
Yeah.
Yes, yeye ndo anayejua tupitishe njia gani ili tuweze kutoroka kwenye matatizo
Mm. Kama
Amen.
yetu.
najiona.
Andiko linasema kwamba Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu halitawapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu.
Mm. Mm. Amen.
Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Amen. Mm. Amen.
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 Yeah.
Mtazamaji wewe. Hivi uko yani
Biblia ni tamu.
Yeah.
hivi mtazamaji wewe uko mkoa gani?
Mm.
Yeah.
Uko nchi gani?
Yeah.
Mm.
Ujue Pastor, wakati ukiwa unasoma ile andiko
Mm.
Yes.
nikawa nakumbuka kuna baba mmoja alikuja mahali hapa.
Mm.
Yaani changamoto zilikuwa zimefika hapa.
Mm.
Kachoka.
Kachoka.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Yaani akili zimefika mwisho kabisa.
Mm.
Mwisho.
Lakini nabii alisema, maadamu umeingia mahali hapa,
Yes.
Mm.
leo ni mwisho wa mateso yako.
Amen.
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 Maadamu umefika mahali hapa, leo ni mwisho wa aibu yako.
Amen. Amen.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Amen.
Na ndipo nikagundua kwamba okay, kumbe watu akili zinafika mwisho.
Yes.
Lakini wanapokuja kukutana na nabii, nabii yeye anajua ni wapi aanzie.
Mm.
Yes.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Amen.
Watu akili zao zinakuwa zimefika mwisho. Hasa unakuta kwa mfano mtu pengine ana kansa, unaelewa vizuri?
Mm. Mm. Mm.
Ana ukimwi, ana pressure, ana madeni, kwenye ndoa hayupo.
Mm. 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 Yeah.
Yaani amefikia hatua ni anatamani ndoa hayupo.
Yeah.
Yaani amefikia hatua ni anatamani ajiue.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini kwenye kinywa cha nabii kuna neno la faraja.
Amen.
Kuna neno la uzima.
Amen.
Kuna neno la kuinua.
Amen.
Kuna neno la kujenga.
Amen.
Na ndio maana mtazamaji wetu, wakati pastor anasoma andiko hili hapa ni kwamba kumbe unapokuja kwa nabii unakuja kujua ni mlango upi upite.
Mm. Mm. Upite.
Pite.
Pitie.
Yeah.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Unakuja kujua ni mlango upi upite.
Mm.
Kwa sababu kwa akili zetu hatuwezi.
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 Yeah.
Na pia kuna mtazamaji ambaye pengine akili zake zimekwisha fika mwisho, haelewi.
Mm.
Yaani kilichobaki ni kwamba anatamani ni ajiue.
Mm. Ajiue.
Anatamani aondoke. Unaelewa vizuri?
Yes, yes.
Yaani anatamani mtu mwingine kwamba aachike kwenye ndoa.
Yeah.
Usiachike kwenye ndoa.
Hakuna kuachika.
Hakuna kuachika.
Why?
Yeah.
Wakwako ni wakwako. Wengine hapo wako wana swamp hapo, wanapambana ingia kwenye ndoa.
Why? Eh?
Unapata vizuri? Yaani Hautaki kuachika. Sasa mtazamaji, iko hivi. Wiki hii hapa ni wiki ambayo hautaki kupanga kukosa kabisa.
Mm.
Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Flash ya Radi.
Mm. Mm.
Amen.
Namba za kupiga ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26.
Mm.
Ndio namba za kupiga, lakini kwa wewe uko mbali na unataka uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash ya Radi, basi utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii.
Mm.
Kiwango ni kuanzia shilingi 50,000 na utatuma katika namba ya M-Pesa ambayo ni 0763 191921 au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76.
Amen.
Jina ni Joshua Makondeko. Au kuna wewe ambaye unatamani uweze kutuma tu sadaka ya kujiungamanisha na neema.
Amen. Yes, yeah.
Amen.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Yes, ya kujiungamanisha na neema au ya kujiungamanisha na operation ya wiki hii.
Na operation ya
Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
ambayo inaanza siku ya Alhamisi mpaka Jumapili,
Ya Alhamis mpaka
Yes.
ambako Jumapili tutavuka sasa mto Jordan.
Jumapili. Mto Jordan.
Yeah.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo tunakuwa tunaenda ni kutoroka Alhamisi, kutoroka Ijumaa,
Ijumaa.
Yeah.
Jumapili sasa tunaenda kufanya nini? Kuvuka mto Jordan.
Vuka mto Jordan.
Jordan.
Tukivuka sasa tunaondoka na kila kitu chetu, yani habari inakuwa imeisha hiyo.
Yeah.
Yani ukitoka umetoka na kitu chako.
Imeisha. Yes.
Yes.
Amen.
Kwa mtazamaji, unaweza kutuma sadaka yako, na ukituma sadaka kwa ajili ya kujiungamanisha, nabii hatakupigia simu. Lakini kama ukituma sadaka kwa ajili ya ili uweze kupata huduma, kiwango ni kuanzia shilingi 50,000, alafu nabii atakupigia simu na atakuhudumia.
Mm.
Amen.
Yes. Ukumbuke ni hapa Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Na wakati huu hapa tunaelekea ukingoni, lakini kama jinsi ambavyo Mwalimu Devota Kimei amekwambia kwamba siku ya Jumapili itakuwa ni ibada kubwa kabisa ya kinabii ya kuvuka mto Jordan.
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Ambapo tunapovuka mto Jordan ina maana kwamba mto Jordan ipo kimaandiko, ambapo pia kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, wakati ambapo Naaman jemedari mkuu wa majeshi
Yeah. Mm.
Yes.
alivyokuwa na ukoma, alikuja kwa Nabii Elisha.
Yeah.
Lengo ni ili aweze kupokea uponyaji.
Yeah.
Yes.
Lakini Nabii Elisha akamwambia kwamba nenda mto Jordan ukajichovye mara 7,
Ukajichovye mara 7.
Yeah.
alafu ukoma wako utaondoka.
Yeah.
Yeah.
Yes, alivyofanya hivyo na kweli ukoma ukaondoka.
Yeah.
Asa ukoma ni nini kwako wewe mtazamaji?
Mm.
Ukoma ni umaskini.
Yeah.
Ukoma ni magonjwa.
Yes.
Amen.
Ukoma ni ile hali ya kutokufanikiwa.
Amen.
Ukoma ni ile hali ya kutokupata kibali.
Amen.
Ukoma ni ile hali ya kukataliwa.
Amen.
Amen.
Ukoma ni ile hali yoyote ambayo wewe hauipendi.
Mm.
Amen.
Sasa wakati ambapo Jumapili tutakapokwenda kuvuka mto Jordan, ina maana kwamba mateso yote unaacha ndani ya mto Jordan, na kitendo cha kuvuka ina maana kwamba unachukua baraka zako.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unavuka ukiwa ni mzima, unavuka ukiwa ni mbarikiwa, unavuka ukiwa ni mtu mwingine kabisa.
Yes.
Ambapo sasa ile pia kitendo cha kuvuka ina maana kwamba nabii anakutorosha.
Yeah.
Yes.
Yaani kabla ya kuvuka huku, kabla ya kuvuka huku nyuma sasa, ndio hivyo, ulikuwa ni mgonjwa,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
lakini kitendo cha kuvuka, ile neno wa kuvuka pale anakutorosha.
Mm.
Yes.
Anakutorosha.
Unaelewa vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo usipange kukosa.
Mm.
Mtazamaji wetu, wakati huu hapa tunaelekea ukingoni, lakini pia kabla ya kuhitimisha mahali hapa, ningependa wana wa nabii kila mmoja pia kwa nafasi yake na aweze pia kukumbusha jina lake anaitwa nani, kwa sababu ni vyema sana kujua jina ili uweze inakuwa jambo la baraka sana. Tukianzia pale kwa mwalimu, na pia unaweza kuwa na neno ambalo litakuwa la mwisho kuweza kusema na watazamaji wetu mpaka tufike huko.
Amen.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Devota Kimei, mwana wa Nabii Joshua Makondeko, napatikana kanisa la Gathering of Eagles lililopo Ubungo Riverside. Karibu sana tu escape pamoja, tutoke kwenye haya matatizo tulionayo. Tunayo nabii ndani ya nyumba ambaye ni kama malaika wetu kuhakikisha kwamba anatuvusha. Usikae huko uliko.
Amen.
Tumeona huko watu wengi wanatoka mikoani, watu wanatoka nchi za nje, wanatoka Kongo,
Yeah.
Yes.
wanatoka Kenya, wanatoka USA, wanakuja hapa wanavushwa kwenye matatizo yao.
Yes. Mm.
Basi na wewe hapo Kigoma sio mbali,
Mm.
Yeah.
hapo Mwanza sio mbali, hapo Arusha sio mbali.
Yes.
Njoo mahali hapa tuweze kutoroshwa wote kwa pamoja, tufanyiwe mlango, tutoke kwenye haya matatizo.
Mm. Mm.
Tumechoka umaskini, tutoke kwenye haya matatizo, tumechoka magonjwa, tumechoka migogoro ya familia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo karibu sana, tutakupokea vizuri kabisa mahali hapa na tutahakikisha kwamba nabii anakuhudumia vizuri.
Amen.
Amen.
Mwana wa nabii, karibu.
Mm.
Asante. Karibu sana madam.
Asante. Kwa majina naitwa Merina Milkiori, napatikana katika kanisa la Gathering of Eagles. Nipende kukukaribisha uje tutoroke wote.
Amen.
Tutoroke kwenye magonjwa, tutoroke kwenye biashara ambazo ni ngumu,
Amen.
Yeah.
yaani kwenye vifungo vigumu.
Yeah.
Nikukaribishe Karibu sana.
Amen. Karibu sana Pastor.
Asante. Kwa majina naitwa Johanna Mgasa, ni pastor kutoka kanisa la Gathering of Eagles. Napenda kukwambia mpenzi mtazamaji, usikubali kufungwa, usikubali kukaa kwenye vifungo.
Amen. Amen.
Nabii wa Mungu yuko mahali hapa na Mungu anamtumia ili kukutorosha wewe, kukupeleka kwenye hatima yako.
Amen.
Amen. Wana wa nabii, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Binafsi kwanza nimefurahi sana na yani naamini watazamaji wamejifunza kitu.
Yeah.
Naamini kuna kitu wamepokea. Naamini kuna jambo la baraka sana ambalo linakwenda kutokea kwa wiki hii.
Amen.
Mtazamaji wetu, nami pia kama mwana wa nabii naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas. Ni mwana wa nabii.
Amen.
Na ndiye ambaye alikuwa anakuongezea kipindi hiki hapa, na kubwa zaidi na kusii, fika mahali hapa ili uweze kupokea baraka.
Amen.
Fika mahali hapa ili uweze kufunguliwa.
Amen.
Na kabla ya kuhitimisha kabisa, sisi ni wana wa nabii na mafuta ya kinabii yanatuongoza, lakini pia tuko mahali hapa na pastor.
Yeah.
Wakati hapo tutakwenda kuhitimisha kwa maombi.
Amen.
Yes, pastor, nikukaribishe kwa heshima na taadhima. Karibu sana.
Asante mwinjilisti, tuombe.
Amen.
Takatifu, takatifu
Baba, katika Yesu Kristo wa Nazareti, tunamleta mtazamaji wetu mikononi mwako Mfalme.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya watazamaji wetu wote ambao Bwana leo unazidi kuwafanyia baraka, unazidi kuwainua, unazidi kuwatendea mema.
Tunaomba ukapate kumfanyia njia ya kuweza kufika mahali hapa. Tunajua anapita katika changamoto mbalimbali, changamoto za kiuchumi, changamoto za ndoa, changamoto za kupata kazi.
Baba, asante kwa sababu kupitia operation wiki hii watakwenda kupona, watakwenda kufunguliwa. Kila changamoto ambazo zinawasumbua katika maisha yao, Mungu utakwenda kuziondoa.
Mungu, tunaomba ukapate kuwaleta mahali hapa.
Baba, asante kwa sababu mtumishi wako The Sniper yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuwafungua, na kila aina ya vifungo ambavyo vimewafunga watazamaji wote leo vitakwenda kuondoka.
Yale magereza ambayo wachawi wamewaweka, magereza ambayo watu wenye roho mbaya wamewaweka, Mfalme wa wafalme, wakapate kufunguliwa na kutoka, milango yao ikapate kufanywa, kuta zao zikapate kutobolewa, wakapate kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wiki hii vitakwenda kusambaratika. Baba, asante kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo watu wako wanakwenda kufunguliwa, wanakwenda kubarikiwa, wanakwenda kutoka katika mateso, wanakwenda kutoka katika aibu, wanakwenda kutoka katika fedheha.
Mungu anaenda kutoka. Naomba Mungu, yale mafuta yanayofanya kazi kwa baba yangu Nabii Joshua Makondeko yakapate kufanya kazi na kwenda kuwafungua katika kila vifungo.
Asante Bwana kwa sababu wiki hii wanakwenda kufunguliwa. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua
Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, tunakutamkia baraka kwa mafuta ya baba yetu Prophet Joshua Makondeko.
Amen.
Unaenda kubarikiwa kwenye maeneo yote.
Amen.
Unabarikiwa kwenye biashara, kwenye ndoa, utapata kibali, utafanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Niendelee kutabiri au niache?
Tabiri nabii.
Huyu mama alikuja sura umekunjamana. Ana uchungu, analia. Juzi Jumapili ile nyingine nilimtabiria.
Yes.
Na akasema sitoki kwenye uwepo wa Bwana.
Yes.
Na nilimwambia usirudi, hata polisi wakiwa wanakupigia simu Jumapili alishuhudia. Nikamwambia usirudi Zanzibar, ukitoka hapo unatoka na mtoto wako.
Amen.
Na Jumatano akapigiwa simu mtoto amerudi.
Yes.
Na yeye ameongea na mtoto wake na mtoto amekuja. Huyu ndio mtoto aliyekuwa amepotea.
Ndiyo mtoto aliyopotea.
Anaitwa nani?
Anaitwa Najma.
Nani amemrudisha?
Yesu.
Yesu. Piga kelele sana Yesu.
Yesu.
Baada ya nabii kumtabiria tu, mtoto amerudi.
Yes.
Najma, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaendelea?
Vizuri.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Haya, usituambie, tutaongea tukiwa wawili. Sema amina. Usiongee kwenye TV. Sema amina.
Amen.
Lakini sasa nimewaita tu uweze kujua kwamba nabii huyu sio wa mchezo mchezo.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie nabii wetu sio wa play play.
Nabii wetu sio wa play play.
Najua kama naongea na watu.
Yes. Amen.
Kama uko hapa baba yako anaitwa Ali na una mtoto wa kiume naye anaitwa Ali. Njoo hapa mbele. Unafanya biashara gani?
Biashara ya duka lakini limekufa.
Biashara ya duka ile imekufa.
Eh.
Baba yako anaitwa nani?
Ali.
Na una mtoto anaitwa Ali.
Ndio.
Ali ana umri gani?
Ana miaka 26.
Ana miaka 26.
Ndio.
Anafanya kazi?
Hapana, hafanyi kazi.
Amesoma?
Eh.
Amesoma wapi?
Amesoma Pemba.
Pemba.
Eh.
Na thank you Jesus. Anasoma wapi?
Amemaliza lakini alikuwa anasoma Pemba.
Pemba.
Eh.
Umetokea wapi?
Zanzibar.
Kwa nini nilijizuia kuuliza kitu ambacho Roho alikuwa ananiambia? Mtu anayejishughulisha na vitu vya majini. Majini, maana unavyopita mbele na kuona huko kwenye mtumbi, sijui ni mtumbi, si ni boti. Na hii ni boti, ni kama boti ya abiria, boti ya kuvulia, ni boti ya familia, alafu boti inazama na huko ndani. Na napomuuliza Mungu nini maana yake, Mungu ananiambia hiyo boti ni familia.
Tunayo boti ya familia.
Mna nini?
Tunayo boti ya familia.
Boti ya familia.
Ndio.
Asante kwa kuniambia mna boti ya familia. Mimi Mungu ananiambia boti ni familia. Hao watu sasa.
Amen.
Hii boti ya familia na hii boti ya familia. Kuna boti halisia, si ndio umesema?
Ya familia.
Inasafirisha abiria.
Samaki, navua samaki kutoka Unguja kwenda Bagamoyo.
Nimetamka neno uvuvi hapa.
Amen.
Hawa watu wanajua wajua
Umetamka nabii.
Inavua nini?
Samaki.
Inatoa wapi?
Bagamoyo kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenda Bagamoyo.
Okay, Tutaiombea, sina muda.
Bagamoyo.
Tutaiombea boti yako.
Baba, naomba unisaidie.
Ngoja, ngoja, usiongee. Mimi ndio nimekuita. Wewe na mimi tunafahamiana?
Hapana.
Haya, si mimi ndio nimekuita?
Ndio.
Ama ndio nataka nikusaidie. Sawa?
Amen.
Nyosha mkono wako namna hii. Na wewe nyosha mkono wako kwake. Nyosha tu hivi. Wewe tamka neema juu yake.
Katika jina la Yesu.
Hii boti ya familia haitazama.
Amen.
Lakini kuna boti iliyokwisha kuzama ambayo ni familia.
Oh yes.
Sijui kama unaelewa Kiswahili.
Tumeelewa nabii.
Kuna boti ya familia hii inayovua.
Yes.
Na kuna boti iliyokwisha kuzama ya familia.
Oh yes.
Maana napoongea hapa namtafuta huyu mwanamke, namuona alikuwa ameolewa.
Oh yes.
Lakini naona mwanaume amechukuliwa kwake haraka sana kama upepo.
Yes.
Una mume?
Amenikimbia mume wangu.
Msaidie nabii. Hey! Hey!
Amemkimbia. Mume ameondoka.
Ndio.
Na imekusababisha hata moyo umeanza kupanuka.
Ni kweli.
Wewe chakula kwako hakipiti, usiku haulali vizuri.
Kabisa.
Na imefika hata marafiki wanakucheka, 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 wanakucheka.
Kweli.
Una maisha yaliyodharaulika, yaliyodharaulika, yaliyodharaulika.
Kweli.
Unavyoniambia duka limekufa, iko ndani ya boti.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Ali unamjua niliyemtaja?
Ali.
Umeniambia unamjua, amesoma Pemba.
Ndio.
Ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Ni mtoto wa pili.
Ndio.
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Anaitwa Angela.
Sijakuuliza jina, nimekuuliza yuko wapi?
Yupo Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Uko naye?
Niko naye.
Nyumbani? Kabisa. Uko naye nyumbani? Na mnaelewana?
Tunaelewana.
Iombee familia hii.
Oh yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Naomba uifunike familia hii.
Naomba uifunike familia hii.
Ondoa uchawi katika familia hii.
Ondoa uchawi katika familia hii.
Una mtoto mwingine anaitwa Mariamu.
Mimi mwenyewe Mariam.
Wewe ni Mariamu?
Ndio.
Na naona hapa Najma. Najma ni nani?
Najma mtoto wangu.
Ni mtoto wako pia.
Ndio.
Amen. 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 Tutabirie nabii, tuko hapa tutabirie.
Kwa nini nakuona wewe ndio Najma? Na namuona Najma huyu anamtafuta Mariamu. Naona nini?
Najma.
Mimi simuoni Mariamu. Ndio maana nimemuuliza una mtoto anaitwa Mariamu? Naona huyu jina lake ni Najma. Na Najma anamtafuta nani?
Mariamu.
Najma yuko wapi?
Amenitoroka mwezi sasa hivi, simjui alipo.
Amen.
Wewe ni roho sniper. Mama huyu analia kwa uchungu, maana umeona ndani ya familia yake. Nabii wa Mungu msaidie.
Umemwona nabii? Oh yes.
Name of Jesus.
Oh yes.
Amesema ametoka wapi?
Ametoka
Zanzibar, Pemba.
Baba, huyu mwanamke hatazama.
Yes.
Wala boti ya familia haitazama.
Amen.
Na familia yake natangaza urejesho.
Amen.
Umkumbuke huyu mwanamke.
Amen.
Yes.
Ukampe matukio ya kusherekea.
Amen.
Machozi yamekuwa chakula chake usiku na mchana.
Oh yes.
Hapati raha katika maisha yake.
Yes.
Amekuwa na majuto, majuto, majuto.
Oh yes.
Amejaribu kwenda kwa waganga, imeshindikana.
Oh yes.
Una ndugu Bagamoyo?
Ndio.
Ha?
Nao ndugu Bagamoyo.
Akina nani?
Dada yangu.
Na nani tena?
Hamna mwingine.
Hakuna kabibi mzee mzee hivi?
Hamna.
Namuona ameshika rusinga, ukilala usiku anatokea Bagamoyo anakuja anakunyunyizia maji ya maiti. Hivyo ulivyokuwa umelala na kuona tu. Jiji bibi Nasma. Nasma ni nani?
Hamna, simjui.
Anatokea Bagamoyo.
Nisaidie baba.
Ndio huyo nakusaidia, anatokea Bagamoyo.
Nisaidie.
Naona ukilala usiku anakuja. Hao watu sasa hata wamechoka nisitabiri mimi nasema.
Tabiri.
Anakuondoa katika mikono ya maadui zako.
Amen.
Atamrudisha mumeo.
Amen.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Heri.
Heri. Naye ni mtu wa wapi?
Mtu wa Pemba.
So unajua ana wanawake watatu. Sasa hivi Ramadhani inakaribia kuingia.
Nisaidie baba.
Kuna mwanamke wa mwisho anaenda kumwoa watatu anaitwa Mwajuma.
Oh.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ukimwona mwanamume wako ameondoka amevaa kanzu, mfuate nyuma. Ramadhani imekaribia, shauri yako. Kuna vitu vibao wamekupandikizia tumboni.
Ndio baba. Ndio.
Nitahitaji nikusaidie.
Asante baba.
Tutasafiri mimi na wewe twende mpaka Zanzibar.
Yes.
Sawa baba.
Alafu nitaenda kutengeneza mazingira ya hii familia alafu nirudi tena.
Asante baba.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio watoto wa Baba?
Yes, sir.
Amen.
Na leo atakuwa wa kwanza kula keki alafu ndoa inarudi.
Amen.
Ya.
Mahaba ni ya roho yangu niachie.
Hallelujah.
Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimemwita jina lake nani?
Najma.
Najma.
Ha?
Najma.
Najma amesema mtoto wake yeye ni Mariamu. Ita nafsi yake mara 7 irudi. Mwinue juu. Sema Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Moja.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Mbili.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Tatu.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Nne.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Tano.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Sita.
Mariamu njoo.
Mariamu njoo.
Saba.
Mariamu njoo.
Sasa amerudi.
Amerudi.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyu hapa.
Umefurahi?
Sana, nimefurahi.
Amefika jana.
Ndio, amefika jana.
Uliamua tu kumleta ili aje tu atusalimie.
Kabisa, napata maombezi.
Apate maombezi.
Ndio.
Umejisikiaje kuja hapa?
Nimejisikia vizuri, mapokezi ni mazuri, natamani nirudi tena nibaki hapa.
Kweli unatamani baki hapa? Lakini ulipofika mama alikwambia unaenda wapi?
Hakuniambia naenda wapi.
Sasa ulipofika ulijisikiaje kwanza?
Nilijisikia vizuri. Nilijihisi nina amani.
Ulijihisi tu ina amani. Kwa sababu hapa kuna eneo la Mungu, sema Amen.
Amen.
Lakini mwingine anaweza akafika akasema ka yani mama amenipeleka wapi? Maana mama aliniambia baba mtoto wangu anakuja. Nikamuuliza umemwambia anakwenda wapi? Kaniambia ajui. Nimemwambia tu aje na amenitia anakuja. Na anaomba aje umuombee. Na mimi jana nimefurahi kumuona mtoto amefika.
Amen.
Na nilimpaka mafuta asubuhi, nitamiminia mafuta ya shangwe.
Yes.
Nikimaliza ibada nitamiminia mafuta na kesho nitamiminia mafuta.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sasa umefurahi?
Ndio, nimefurahi.
Ha? Unampenda mama?
Ndio, nampenda.
Hebu mkumbatie, mwambie mami I love you.
Mami, I love you.
So mwekee mic, mwambie I love you so much.
I love you so much.
So much. So much.
So much.
Umefurahi sasa kumkumbatia mtoto wako?
Nimefurahi baba.
Kuna watu wanakutazama kutoka Zanzibar na maeneo mengine kote duniani.
Yes.
Una nini cha kuambia?
Naambia jamani, msikose kuja mahala hapa, ni mahali sahihi kabisa. Mtu alipata changamoto ya aina yoyote asikimbilie kwa waganga.
Amen.
Aje sehemu hii.
Aje sehemu hii.
Kwenye madhabahu hii.
Mambo yanapatikana.
Mambo yanapatikana kama mimi nilivyompata mtoto wangu.
Umehudumiwa vizuri Umepokelewa vizuri Baba amekuvunjia madhabahu Watu wanaroga.
sana, namshukuru Mungu. sana tu. kabisa.
Amen.
Sema mimi nakubariki.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu.
Amen.